Mwanadada Zuchu, kipenzi cha watu wengi, ameamua kuomba radhi hadharani. Hii ni baada ya performance yake ya kwenye tamasha la Full Moon Party lililofanyika kule Zanzibar siku za hivi karibuni. Sasa kama unakumbuka kulikuwa na kuachana nini pale nini, lakini kumbe Zuchu alikuwa anajiandaa kwenda kwenye tamasha huko Zanzibar. Sasa moja kati ya jambo ambalo liliwashangaza watu ambao wanamfuatilia Zuchu ni kuhusiana na kibwagizo. Baadhi ya maneno ambayo alikuwa ametumia kwenye kibwagizo yalikuwa sio mazuri, yalileta sintofahamu. Sasa Zuchu akaona isiwe kesi, mtu ambaye amekosea bwana, kiungwana zaidi ni lazima aombe radhi. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Zuchu ameposti picha ambapo ameandika kuomba radhi, hicho ni kichwa cha habari. Halafu pale juu pana nembo ya WCB Wasafi, lakini pembeni pana picha yake. Halafu ameandika, kwa wapenzi wetu wa sanaa, napenda kutumia fursa hii kuwaomba radhi kutokana na maneno niliyotumia kwenye kibwagizo ambacho kilileta taharuki kwenye tamasha la Full Moon Party Kendwa Beach Zanzibar hivi karibuni. Najua kuwa maneno yameleta sintofahamu kwa wengi wenu na kuleta maana halisi kwa jamii na mashabiki zangu kiujumla. Nia yangu ilikuwa kuleta burudani njema na furaha kwa mashabiki wangu wote. Si lengo langu kupotosha, kumomonyoa maadili au kuleta taharuki yoyote. Ninachukua ahadi leo kufanya kazi na timu yangu ili kuhakikisha matukio kama hayo hayatokei tena kwenye matamasha yajayo. Naomba radhi tena kwa jamii na Baraza la Sanaa BASATA ambalo ndio walezi wangu. Pale chini Zuhura Osman Sud Zuchu, mwanamuziki kutoka Wasafi Limited. Sasa hivyo ndivyo ambavyo muungwana anatakiwa kuishi, na ukizingatia sanaa hapa Tanzania ina walezi ambao ni BASATA. Sasa ni namna fulani ambavyo Zuchu akaona sio sawa, kuna baadhi ya maneno ambayo aliyatumia wakati akiwa anaimba. Nafikiri alikuwa akizungumzia kuhusiana na mwanaume wake, kama kuna watu wanammendea basi kuna maneno fulani yalitumika pale ambayo hayakuwa sawa. Sasa Zuchu ameona isiwe kesi kupitia ukurasa wake wa Instagram, na pia naona comment ni nyingi sana hapa ambapo watu wamekuja kucomment. Naona kuna baadhi ya Watanzania, mmoja ameandika ndo ile hata mumpe mkuu. Haya, nimekuelewa Zuchu, msamaha umepokelewa. Mtu mwingine ameandika BASATA wakisikia video mpya watakasirika, ili hali umeomba msamaha basi hakuna shida. Mtu mwingine ameandika furaha ilizidi baby, hata usiwajali walimwengu, hata wangekuwa wao wangeteleza tu. Mtu mwingine ameandika usikute BASATA na Mange Kimambi ni ndugu Zuchu, lakini tunashukuru. Mtu mwingine ameandika Zuhura, kwani ulisemaje? Mrudia tena Chimama tusikie ili tukusamee vizuri. Mtu mwingine ameandika unafanya kusudi afu unaomba radhi ya nini sasa Zuchu? That not fair. Sasa kimsingi mimi naamini muungwana akisemekana ama akigundua kwamba amekosea basi kuna namna inatakiwa afanye, na ndivyo ambavyo Zuchu amefanya ni kupitia ukurasa wake wa Instagram. So kwa updates kama hizi usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu ya VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.